Vesuvius ni sura ya Italy na mahususan mji wa Naples, Napoli. Mlima huo pia unajulikana kama mlima wa Kisirani. Kuna sababu nzuri kwa hili. Mji ulijengwa kwenye mteremko wake, walikumbwa na msiba sambamba na ule uliwachapa mji wa Sodoma. Jina la mji ulioangamizwa, tarehe yake kwa kumwasi Mwenyezi Mungu kwa upotofu, uliitwa Pompei. Picha hii inaashiria yale yaliyowahi kuwa barabara iliyokuwa na shughuli na pilikapilika nyingi. Mji ulikuwa ni makao ya kubarizi kwa mabwenyenye wa utawala mkuu wa Warumi na sura ya utajiri. Mijengo ya nyumba yalikuwa ni ya kuvuta pumzi. Watu wa Pompei walikuwa matajiri sana. Badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huo utajiri, waligeuka na kuwa taifa la kuasi na walijitolea nafsi zao kwa uasharati wa kufanya paruanja, na mji ukawa ngome ya mambo machafu. Pompei ulijulikana sana kwa mambo mawili. Moja ni kuuana kimichezo. Waliadilisha uwanja mkubwa kwa lengo moja la kuwafariji, kuwapumbaza matajiri. Tamasha hiyo ya kishenzi ilikuwa na sheria moja tu: pigana mpaka ufe. Uwanja wa pili kwa ukubwa katika ufalme baada ya uwanja wa kizamani huko Rome ni ule wa Pompei. Katika miaka ya mwanzo ya wanafunzi wa Nabii Isa, uwanja huo ulishuhudia mauti ya makundi ya wanadamu kwa sababu moja tu, kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Ushenzi huu usio mfano ulifanyika kama tafrija kuu kwa watu wa Pompei. Kutamba na kuika kwao kulipokusika na kufa kabisa. Taswira kuu ya pili huko Pompei ni ile ya dhambi ya kiukatili inayotenda kazi kwa mfumo wa utumwa ambao umejitokeza katika utawala wa Kirumi. Kwa mtumwa kutotii amri hutokea mwisho mmoja tu, nao ni kukatwa kichwa. Walichukuliwa kama kitu duni kinachonunuliwa kwa pesa. Juu ya hilo, ukandamizaji wa watumwa kwa wenye sharafu Pompei ulikuwa tofauti. Walilazimishwa kwenye zinaa, upotofu wa kuhusiana na ulawiti baina yao wenyewe wenye sharafu ulimalizikia kwa wanajisi watumwa hadi watoto wadogo. Kwa ufupi, mali yao yaliwafanya watu wa Pompei kukariri ushenzi na kuwaongoza katika tabia ya kupotoka na dhambi. Hawakuwa na fikra kwa lile litakalowatokea. Mkosi ulikuwa na mshindo mkubwa mpaka bafe hili la marumaru kwenye moja ya vioo lilipiga ukuta ulioelekea kwa mshindo usio mfano, likaacha kovu kubwa ya maisha. Kwa ghafula, rojo la moto kutoka mlima wa volkano Vesuvius uliondoa Pompei juu ya uso wa ardhi. Mkosi huo ulibakia kufichika chini ya ardhi kwa miaka 2000 iliyofuata. Mwanzo wa robo ya karne ya 20, wapekuzi archaeologist walianza kufukua mabaki tani za mkauko wa miamba ya volkano. Waliokumbana nao ni sehemu ya historia iliyo na umri wa miaka 2000.
Kwa jumla yake hakukuharibika kitu. Mkosi uliwakumba watu wa Pompei kwa ghafla mno mpaka kila kitu kilibakia hali ile ilivyokuwa. Utafikiri umesanganisha wakati miaka 2000 iliyopita. Juu ya mfumuko wa utisho wa volkano hiyo hakuna aliyekimbia, bali waligeuka na kuwa mawe vile walivyodangaa. Nyuso na hata meno ya baadhi ya miili hii yamebakia safi kabisa. Jambo ambalo karibu wote walikuwa nalo ni hali ya sura zao kuonyesha mshangao na hofu, yani uoga. Jamii waliokula pamoja na wakakauka kwa wakati huo huo, hata chakula juu ya meza kikahifadhika vile vile. Upande wa kustaajabisha kabisa wa mkasa huu ni hili: ilikuwa vipi ya kwamba maelfu ya watu waliongojea kifo kije na kuwachukua bila ya kuona na kusikia chochote? Kutajwa kwa janga hili linaonyesha kuwa maangamivu ya Pompei yalifanana sana na tukio la maangamivu yaliyoelezwa ndani ya Quran. Tukio kama hilo linapoelezwa katika Quran hufunuliwa vile watu kawaida walivyokumbwa katika hali waliokuwa nayo. Basi hakukuwa kuangamizwa kwao ila kwa ukelele mmoja tu, na mara wakawa waliozimika. Kwa yakini tuliwapelekea mgurumo mmoja tu, basi wakawa kama mabuwa ya mwenye kujenga uwa wa mabuwa ukavunjika.